Kwa majina naitwa Mpeje Mwankotwa, ndiyo mkuu wa sekondari wa Songwe Sunrise High School iliyoko Songwe. Shule yetu ya Songwe Sunrise ni shule ambayo inamilikiwa na Kanisa la Uinjili Tanzania ambayo ilianzishwa mwaka 2014. Shule hii ilianzishwa kwa michepuo ya sanaa, sayansi pamoja na biashara. Kwenye mchepuo wa sanaa tuna masomo ya history, Kiswahili, Kiingereza, uraia, na kwenye masomo ya biashara tuna masomo ya commerce na bookkeeping. Lakini kwa masomo ya sayansi tuna fizikia, chemistry na biolojia. Shule hii mnamo 2016 tuliongezea hadhi kwa kuwa high school kwa kuanzisha michepuo ya sayansi na ya sanaa. Kwenye michepuo ya sayansi tukaanzisha kombi za PCB, PCM, PGM, CBG, na kwenye biashara tukaanzisha kombi za EKA, HGE na EGM. Kwenye ati tukaanzisha kombi za HKL, HGL, HGK pamoja na kombi ya HGL. Na baada ya mwaka 2016, mwaka 2023 shule tuliongeza pia kwa kuweka fani mbalimbali za michezo. Baada ya hapo tukaanzisha kitu kinaitwa Sport Academy, kwa maana ya kwamba wanafunzi wetu waweze kupata michezo, na hili ilitokana na baada ya serikali kupitia mtaala mpya wa elimu mwaka 2023 ambao ulianza utekelezaji wake mwaka huu 2024. Kwa hiyo shule hadi sasa tunaweka mafunzo ya mpira, mafunzo ya uamuzi na mafunzo ya ufundi. Kwenye mafunzo ya ufundi tuna fani kama za useremala, ushonaji pamoja na umeme wa majumbani. Kwa hiyo shule yetu mpaka sasa katika mkoa wetu wa Songwe ni shule bora ambayo inatoa elimu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, lakini na fani mbalimbali ambazo zinatolewa kama nilivyosema hapo awali. Shule hadi sasa tunafanya vizuri katika nyanja mbalimbali, kwa mfano kwenye elimu, katika matokeo yetu yote tunafanya vizuri kitaaluma, kwenye maadili, kwa sababu hii ni shule ya dini, tunafanya vizuri kwa kuwafunza vijana wetu kuwa wanafunzi bora, wazalendo na ambao wanafata maadili ya nchi yetu ya Tanzania. Katika nyanja zote hizo shule yetu kwenye michezo inafanya vizuri sana, kwani baada ya kuanzisha hii fani ya michezo tumeajiri walimu pamoja na vifaa mbalimbali vya michezo na hivyo kufanya vizuri kwenye michezo mbalimbali ya ndani na nje. Mfano, tumefanya ziara za kimichezo na nchi za jirani kama Zambia, Malawi, lakini pia tumeshiriki kwa ndani, tumeshiriki UMISETA ambayo mwaka jana tumepeleka wanafunzi wawili kwenye UMISETA taifa, na hadi sasa tunachituka kwenye UMISETA na timu yetu inafanya vizuri katika ushiriki wake. Kwa matarajio ya shule kwa siku za usoni ni kuwa shule bora nchini ambayo itakuwa inatoa vipaji mbalimbali vya kusaidia ili kuweza kupambana na hali ya sasa ya ukosefu wa ajira. Kwa mfano, mwaka huu tunatarajia sana ili vijana wetu baada ya kuhitimu wasiwe tu wanasubiri ajira bali wakajiajiri, na ndio maana tunawapa ujuzi mbalimbali wa kompyuta, ujuzi wa mpira, ujuzi wa kushona pamoja na useremala. Yote hii ni katika kushajiiza jitihada za serikali ambazo zinahitaji vijana wetu waweze kupambana na soko la ajira, lakini waweze kupambana na mazingira yao kwa kujiajiri.
Pia shule yetu kwa siku za usoni inatarajia kuweka mkazo sana kwenye maadili ya vijana, na hasa katika dunia ya sasa ambayo vijana wetu maadili yameanza kuporomoka sana. Kwa shule ina mkakati maalum kuweza kuweka uzalendo kwa vijana wetu, kuweza kuweka kujituma kwa vijana wetu, ili sasa kupandikiza hali ya maadili na uzalendo, ili huko waendako baada ya kuhitimu masomo hapa shuleni wawe vijana bora ambao watasaidia taifa letu la Tanzania, lakini pia watakuwa ambao vijana si wa kwenda kwenye makundi mbalimbali, bali watasaidia katika kuhudumia jamii ya Kitanzania ambayo ndio lengo kuu la elimu yetu hapa nchini Tanzania. Mbali ya kwamba shule yetu ni ya dini ya Kristo, shule yetu imekuwa inapokea wanafunzi mbalimbali pasi kujali na dini, wafanyakazi pamoja na wanafunzi. Hadi sasa tunapokea wanafunzi kutoka madhehebu mbalimbali wakiwepo Waislamu, na hadi sasa tuna takriban Waislamu 36 kwenye shule yetu katika vidato mbalimbali, na huduma zote ambazo wanapata za Kiislamu zinapatikana hapa shuleni. Kwa mfano kwenda msikitini, kusoma Korani, kupitia misahafu, lakini pia kuunda vikundi vyao vya Kiislamu hapa shuleni wanaunda. Na wakati wa mfungo shule inatoa huduma zote wakati wa Ramadhani ili kuwasaidia watoto hawa waweze kuwa sawasawa na kuendana na imani yao kama inavyotaka. Lakini pia tunawapa stahiki zao za mwezi huo mtukufu wa Ramadhani, na kwa kushirikiana hivyo tumeshirikiana sana na mashehe wa jirani, hasa msikiti wa hapa Songwe. Shehe wetu anakuja hapa anatupa vitu vile ambavyo vinahitajika kwa ajili ya wanafunzi na kalenda zao mbalimbali kwa ajili ya matukio ambayo yanatokea kule msikitini.